Hakuna kitu ambacho kinaumiza zaidi kama kuona mwanamke mzuri, mwanamke mrembo na anapitia shida mbalimbali. Na hapa moja kwa moja ninamwongelea mke wa Ali Kiba ambaye sisi wa Tanzania kwa asilimia kubwa tulianza kumfahamu 2018 pale ambapo Ali Kiba amefunga ndoa na Bi Amina, na kama unakumbuka vizuri siku ile ilikuwa ni mwezi wa 4 hivi mwaka 2018. Ali Kiba alifanya kitu kimoja, yeye pamoja na mdogo wake anayefahamika kwa jina la Abdu Kiba walifunga ndoa siku moja. Lakini ndoa ya mdogo wa Ali Kiba ambaye ni Abdu Kiba haikudumu kabisa, ilikaa kama mwaka mmoja hivi, na baada ya hapo wakaachana kabisa na kila mmoja akashika 50 zake. Hivyo hili jambo lilileta maneno mengi sana kwamba tuone na ndoa ya Ali Kiba itafika kwa muda gani, kwa sababu Ali Kiba pia anafahamika kuwa ni mtu ambaye anabadilisha sana wanawake na vitu kama hivyo. Hivyo tukawa tuna hamu pamoja na shauku kuona ndoa ya Ali Kiba itafika muda gani. Tukawa tunasubiri. Basi moja kwa moja mwaka huu 2023 mke wa Ali Kiba hadharani kabisa akasema, okay, this time siwezi kuvumilia tena, itabidi niombe talaka kwa mume wangu ambaye ni Ali Kiba. Basi Bi Amina aliongea vitu vingi sana mwezi uliopita kupitia Instagram akidai talaka kutoka kwa Ali Kiba. Na Ali Kiba kuna interview ambayo amesikika akisema kwamba yeye yuko tayari kumpatia mke wake talaka na yeye sio mtu wa drama na vitu kama hivyo. Hivyo tayari sasa hivi mke wa Ali Kiba huenda yuko mbioni kupata talaka ambayo alikuwa anahitaji kutoka kwa Ali Kiba. Lakini kuna vitu mbalimbali hapa ambavyo vimeanza kuongelewa. Kwanza kabisa watu wanasema jamani, nyie wasanii pamoja na watu maarufu itabidi mnavyoachana muwe mnafikiria watoto wenu, kwa sababu watoto ndo hivyo. Kwa mfano mke wa Ali Kiba pamoja na Ali Kiba wana watoto wawili, lakini watoto hawa ni wadogo bado. Sasa imagine watoto hao wanaenda kukosa upendo wa baba pamoja na mama kwa wakati mmoja. Hivyo itabidi sasa hivi wao wanaishi na mama yao tu, ila Ali Kiba hawezi kusogea karibu yao kama mlezi mwenza, yani mtu ambaye atalala nao siku moja yeye pamoja na mke wake na vitu kama hivyo, kama ambavyo ilibidi iwepo. Najua huwa kuna kitu ambacho kinaleta huruma sana kuimagine kwamba watoto hawa watalelewa na single parent. Hilo ni jambo ambalo ni gumu sana na ni jambo ambalo linaleta huzuni kubwa. Hivyo watu wanasema kabla ya kuachana kwa wazazi ni vema zaidi kuwafikiria watoto wataishije. Hilo ndio jambo la muhimu sana. Lakini kama ambavyo najua Ali Kiba ana watoto mbalimbali, ana watoto ambao wamezaa na wanawake mbalimbali. Hivyo hili jambo kwake yeye ni jambo la kawaida kabisa. Lakini kwa Bi Amina ni jambo gumu sana, kwa sababu hawa walikuwa ni watoto wa kwanza kabisa kupata kwa Ali Kiba na alikuwa hana watoto wengine nje. Hivyo yeye kwa mara ya kwanza sasa hivi anaenda ku experience maisha ya single parent. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wamepata huruma na watu wengi wanasema jamani, Ali Kiba, kama kuna namna yoyote ambayo utaweza kufanya na uweze kurudiana na Bi Amina, basi fanya hivyo, kwa sababu kwanza kabisa Bi Amina tumemjua zaidi ya miaka 5 hadi sasa hivi, na kama mwanamke huyu ambaye tunamuona mtandaoni ndio yupo hivyo hivyo, basi Bi Amina ni mwanamke mwenye sifa nzuri, ni mwanamke ambaye anaonekana hana shida kabisa ukilinganisha na wanawake wengine. Unajua Bi Amina si mtu wa mitandao kabisa, ni mtu ambaye mara chache sana ataposti na vitu kama hivyo. Hivyo ana kila aina ya sifa ya kuitwa wife material. Lakini kwa bahati mbaya zaidi Ali Kiba ndo hivyo, anamwacha na hajajali kabisa watoto ambao amemwachia Bi Amina, kwa sababu angekuwa anajali basi huenda roho ya huruma angekuwa nayo pale kwa ishu nzima ya malezi ya watoto wake. Basi nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.